Juzi Ijumaa katika Baraza la Wawakilishi, niwaambie, nilimwambia balozi mkazi wa Tanganyika Balozi Seif Walidi kwamba wananchi wa Zanzibar wamemchoka kwa sababu kazi ya kusimamia utendaji wa serikali imemshinda, ajiuzulu. Wamenuna wote, wamenuna wote, naye ni mwenyewe kakasirika ajabu nilipotoka pale nje. Lakini namwambia tena, umeshindwa kazi. Haijawahi kutokea usimamizi mbovu wa serikali chini ya waziri kiongozi huko nyuma na sasa makamu wa pili kama ilivyo chini yako wewe. Umeshindwa kazi. Leo serikali ya Dr. Shein inaonekana haifai kitu kwa sababu wewe kama msimamizi mkuu wa utendaji wa serikali umeshindwa kazi. Lakini tunachokushukuru kimoja tu, umesaidia kukiua Chama cha Mapinduzi. Tukijaliwa wala dhalin amin, Oktoba 25 tuna kikafin, tunakizika. Zanzibar inaanza safari ya kujenga Zanzibar mpya chini ya Rais Maalim Seif Sharif Hamad. Haki! Haki! Asanteni sana. Salamu zimefika leo.
Haki! Haki! Jumapili wapi? Makunduchi jamani, msije mkaacha panapo hai. Tunakwenda kukikafini Makunduchi, mambo makubwa yako kae. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, karibu uje usalimie, umkaribishe Katibu Mkuu. Makofi kwa wingi kabisa.
Haki! Haki sawa kwa nani? Asiyetaka haki. Wazanzibari! Wazanzibari! Zanzibar! Zanzibar! Asanteni sana. Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Wananchi CUF na Makamu wa Kwanza wa Rais wa Serikali ya Zanzibar, waheshimiwa wote walioko meza kuu, waheshimiwa wananchi, assalamu alaikum. Haki! Kwanza kabisa tumshukuru Allah kwa kujalia siku ya leo tuko hapa Kiembe Samaki bustanini, raha mustarehe, tunafanya mkutano wetu kwa raha zetu, tuseme alhamdulillah. Baada ya kumshukuru Allah, namshukuru sana Katibu Mkuu kwa kuacha yote na leo kuja hapa akawa mgeni rasmi katika mkutano huu wa kihistoria. Mkutano wa kihistoria kwa sababu leo ametoka hapa mwana wa halali wa Mheshimiwa Yusuf Himidi. Mmemuona? Mmemuona? Mmemsikia? Basi huyu ndio Mheshimiwa Mansur Yusuf Himidi. Mwenye kifua na aje kama hakitapasuka, mwenye kichwa na aje kama hataugua. Kiembe Samaki ndio jimbo la kwanza litakalotangazwa kwa ushindi mwaka 2015. Na waomba Wazanzibari nyote musiwe na wasiwasi, tulieni tuli, mukichokozwa msichokozeke, lakini Lakini ukionewa usikubali, jitetee. Ukichokozwa usichokozeke, lakini ukionewa jitetee. Usia Mheshimiwa Naibu, hapana bwana, jitetee kwanza, alafu ndio uje ulete ripoti kwetu sisi. Sisi tumeshashinda. Sisi tumesha nini? Tumeshashinda. Kwa muda wa miaka 20 tunavumilia, tunastahamili, tunamuomba Allah. Mwaka huu Mwenyezi Mungu kishatukabia dua zetu. Kwa hivyo sasa hivi lilobakia nini? Kujiandaa kuchukua serikali mwaka 2015. Kwa hivyo nakuombeni sana, acheni kubabaishwa na CCM. Wacheni matusi yao. Sisi matusi hatujali kabisa. Sisi tunasonga mbele. Chama cha CUF kimeshashinda, tunangojea tarehe ya kuchukua serikali. Na mara hii hatutoi, achana nayo, tunang'ang'anua ng'ang'anu ng'ang'anu, tunang'ang'anua ng'ang'anu ng'ang'anu. Wataitema, wataitoa, wakitaka wasitake. Hakuna masuala hayo kabisa. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi, tulieni, fanyeni kazi moja tu. Maelekezo yote yatakayotoka katika chama cha wananchi CUF muyafate moja kati ya moja, mtekeleze moja na jengine litakayokuja. Yote miongozo ya chama cha CUF muifate moja baada ya moja bila kukosea. Sawa sawa. Mkishafanya hivyo kazi yenu imeshatimia, na mwaka 2015 chama cha wananchi CUF ndio chama kitakachochukua serikali na ndio chama kitakachounda serikali moja ya kitaifa, na mtaona tofauti ya viongozi waliokuwa makini. Mtapata serikali makini yenye viongozi makini watakabadilisha sura ya Zanzibar ikawa Hong Kong, sura ya Zanzibar ikawa Singapore, sura ya Zanzibar ikawa Dubai. Viongozi wenye uwezo huo tupo, uwezo huo tunao, nia hiyo tunayo, na inshallah taala mwaka huu tufanyeni uamuzi, tufanyeni uamuzi wa kuiweka madarakani chama cha wananchi CUF. Baada ya kusema hayo, naomba kwa wingi mpige makofi Mheshimiwa Katibu Mkuu wa chama cha CUF Maalim Seif Sharif Hamad.
Haki! Haki sawa. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Maridhiano, waheshimiwa viongozi wa chama na serikali, waheshimiwa wanachama na wananchi wenzangu, salamu alaikum. Wazima? Hamjambo? Nami alhamdulillah si jambo. Waheshimiwa wananchi, nami nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutujalia tukawa wazima na tukaweza kufika kwenye mkutano huu, na tunamuomba inshallah tujalie tumalize kwa salama usalimini na turudi makwetu salama usalimini. Pili, naomba niwashukuruni nyote ambao mmeacha shughuli zenu mbalimbali mkaamua kuja kutusikiliza. Asanteni sana wananchi kwa kujitokeza kwa wingi. Tena ni furaha kubwa na faraja kwamba njama zilifanywa ili kuuviza mkutano huu, lakini Pamoja na kwamba kulikuwa na muda mfupi wa kutoa taarifa, nasema viwanja vya bustani vimefurika. Asanteni sana. Nimshukuru sana Mheshimiwa Salim Bimani. Mheshimiwa Salim Bimani jana hakulala. Alikuwa anagombana na baadhi ya maafisa wa polisi, maafisa ambao wameamua kuibeba CCM ambayo haibebeki tena. Lakini kwa ujasiri wake Mheshimiwa Salim Bimani, jana tulikuwa kwenye mkutano wa wazee, akanambia pamoja na vizingiti wanavyoviweka hawa, katibu mkuu na kuhakikishia mkutano upo. Na kweli mkutano umekuwepo. Asante, hongera sana Philip Habib. Nataka niwaambie baadhi ya maafisa wa polisi. Baadhi ya maafisa wa polisi, tafadhali musitake kusababisha fujo katika nchi. Musitake kusababisha fujo katika nchi. Musitake kuleta fitna baina ya viongozi wa nchi hii. Nyinyi maafisa, nyinyi mnanishangaza kabisa. Munaongozwa na kufuata miongozo ya viongozi wadogo sana wa CCM. Hamuheshimu kwamba chama cha wananchi ni sehemu ya dola ya Zanzibar. Sasa hivi hamuheshimu hilo nyinyi. Sasa hivi Zanzibar imebadilika, haitawaliwi na CCM peke yake. Sasa hivi Zanzibar inaongozwa na CUF na CCM. Na waasa nyinyi maafisa, baadhi ya maafisa polisi, waheshimuni viongozi wa CUF kama mnavyowaheshimu viongozi wa CCM. Na mimi nawaambieni, sisi tunawapenda. Mpaka lini nyinyi mnasubiri mupate amri kutoka bara? Yaani nyinyi kila pakitokea mkutano wa CUF mupewe amri kutoka bara ndio mfanye. Mpaka lini? Jambo moja mulitambue. Jambo moja mulitambue. CUF tutaendelea kufanya mikutano yetu. Tukiamua kufanya mkutano, wallahi alazim, hakuna atakayetuzuia. Kama mmekusudia kuleta fujo, mulete mabomu, mutuue, mtamuua pamoja na makamu wa kwanza wa rais. Nawaambieni kabisa. Haki! Haki! Tena nawaambieni, someni sheria. Isomeni sheria. Suala la vyama vya siasa ni suala la muungano. Suala la vyama vya siasa ni suala la muungano. Sisi CUF tulitaka suala la muungano lisiwe la muungano. CCM ndo alisisitiza. Kwa hivyo madamu vyama vya siasa mmekubali nyewe wenyewe kwamba ni suala la muungano, sheria zinazotawala shughuli za vyama vya siasa ni sheria ya muungano.
Na sheria ya muungano inasema, inakitaka chama kutoa taarifa, sio kwamba ruhusa, kutoa taarifa saa 48 kabla ya mkutano, basi, sio ruhusa. Hapa Baraza la Wawakilishi wametunga sheria kwamba mkifanya shughuli vya siasa taarifa ifike kwa sheha na halmashauri. Lakini mimi nakumbuka kabisa kwenye Baraza la Mapinduzi tumeamua atakayetoa taarifa si chama cha siasa. Baada ya chama cha siasa kuiarifu polisi, polisi ndio taarifu sheha na taarifu halmashauri. Leo kuna mkuu wa polisi anasema sheria inasema muombe ruhusa. Sheria gani hiyo? Sheria gani hiyo? Someni vizuri sheria. Msidhani kwamba CUF mtaiburuza. CUF haiburuziki tena kabisa. Haki tuliache hilo, sawa sawa. Ujumbe umefika eh? Sasa nasema leo tuleta hapa leo tukafanya mkutano huu leo, madhumuni yake makubwa mnayajua, lakini leo nisiwaambie, niwaambie madhumuni yake makubwa ni kuja kumgotoa Mheshimiwa Mansuri Yusuf Himidi. Hayo ndio madhumuni makubwa ya mkutano huu, kuja kumnini? Kumgotoa. Sawa sawa. Nyote mnajua na mwenyewe kasema hapa, alikuwa ni mwakilishi wa jimbo hili kupitia tiketi ya CCM. Kwa uzalendo wake na mapenzi ya nchi yake, CCM wakaona si mwenzao. Sawa sawa, wakamfukuza, wakamwadhiri, sawa sawa, wakamtukana, sawa sawa, wakamtia ndani, sawa sawa, ili kumshikisha adabu. Basi Mansuri kwa ustaarabu wake akasema, inshallah nakubali yote hayo wakubwa wangu nyinyi. Lakini baadaye akafikiri kama alivyosema mwenyewe, akashauriana na wazazi wake, jamaa zake, rafiki zake, vijana wake, sawa sawa. Wakaamua mwisho Mansuri ajiunge na chama cha wananchi CUF. Na sisi tumempokea mikono miwili. Na sisi tulimpokea mikono miwili. Sawa sawa. Wakati wa kugombea nafasi hizi tayari umefika. Sawa sawa. Chama chetu kimeanza kutafuta wagombea. Sawa sawa. Kwa hivyo kwa hiari yake na baada ya kushauriana na wenzake, Mheshimiwa Mansuri akaamua kwamba kama mwanachama wa CUF ana haki ya kugombea nafasi yoyote katika CUF. Kwa hivyo akagombea nafasi ya uwakilishi, kawaambia fomu kashajaza, kasharejesha. Sawa sawa. Sasa chama kitafanya taratibu zake. Sawa sawa. Sitaki hapa nikisemee chama. Sawa sawa. Nataka nimsemee Maalim Seif Sharif Hamad. Sawa sawa. Kama Seif Sharif Hamad nayemjua Mansuri, kama nayemjua Mansuri, basi nasema Mansuri Ni mgombea sahihi wa jimbo la Kiembe Samaki. Nasema tena, sisemei chama Nasema kama Seif Sharifu Hamadi, Mansuri ni candidate very good, efficient candidate wa chama cha wananchi CUF kwa jimbo hili. Wakijitokeza wengine kuomba nafasi hiyo wanakaribishwa sawa sawa, lakini mimi kama Seif Sharifu Hamadi nasema katika vikao kabisa, ndio siri yangu, katika vikao nitakuwa na Mansuri, sifichi, sifichi, sawa sawa. Na hili si jambo la kawaida Maalim Seif kulifanya, lakini hapa nalifanya sawa sawa. Nalifanya kwa sababu nimeridhika sana na Mansuri. Mansuri ni mzalendo, anaipenda nchi yake. Mansuri hakujali maslaha yake binafsi mbele ya maslaha ya Wazanzibari. Kaacha kila kitu, kaacha uwaziri, kaacha uwakilishi na marupurupu yake yote kayaacha. Kakubali kwenda jela sawa sawa, lakini kwa sababu ya nini? Ya nchi yake. Lakini Mansuri ni kijana mkweli, sawa sawa. Mansuri ni kijana mkweli. Mansuri ni kijana anajiamini, na ukiwa kiongozi ni lazima ujiamini. Aina ya viongozi ambao akitazamwa hivi atetemeka, muda wake umekwisha, sawa sawa. Sasa tunataka viongozi majasiri kama alivyo Mansuri, viongozi wanaojiamini, sawa sawa, sawa sawa wananchi. Kwa hivyo mimi binafsi, wazungu wanasema, wanatumia lugha kumwendorse mgombea. Kwa hivyo na mimi Mheshimiwa Mansuri na kuendorse hadharani hapa, sawa sawa, na kuendorse hadharani hapa, na inshallah Mwenyezi Mungu atakusaidia, inshallah lengo lako utalifikia. Na mimi nina hakika kabisa, sina chembe ya wasiwasi kama Mansuri akiwa mgombea wa jimbo hili, basi Mheshimiwa Mahamudu funga funga virago. Maana tunajua katika njama zilizofanywa kwa mkutano usifanyike huu, basi na mkono wake umo, sawa sawa, kwamba usifanyike mkutano huu, na anatupitia viongozi wa CUF kwamba jamani, msimlete Mansuri, msimlete Mansuri, mleteni mtu wowote yule, tunamleta huyo huyo, sawa sawa. Jamani wenzangu, wale ambao wanaunga mkono waseme ndio. Wale wanaunga mkono Seif Sharif Hamadi, sio katibu mkuu, wanaomunga mkono Seif Sharif Hamadi waseme ndio na mikono juu. Mansuri, Mansuri, you have been endorsed na mkutano mzima huu, sawa sawa.
Mamlaka yake kamili alinenaga Karume. Pili, tumetoka mbali tukisaka jamhuri ya watu wa Zanzibari. Tatu, tunazitaka hizo serikali ya Tanganyika na
Asante. Asante. Haya. Haki! Muda umekwisha, lakini nataka niseme moja. Tukipata wagombea wa aina ya Mansuri na wenzake, na hakika 75% ya majimbo ya Unguja na Pemba yanachukuliwa na CUF, sawa sawa. Na hakika kwamba serikali ya umoja wa kitaifa inayokuja itaongozwa na CUF, na serikali hiyo imedhamiria kuleta mageuzi, sawa sawa. Imedhamiria kuwaunganisha Wazanzibari, sawa sawa. Imedhamiria kuondosha ubaguzi wa kila aina, sawa sawa. Tutazungumza zaidi Makunduchi, sawa sawa. Tutazungumza zaidi wapi? Haki.